Karibu katika maendelezo ya mafunzo ya kutengeneza mfumo wa matokeo, na hii ni video namba 8. Tunaendelea katika upande wa summary hapa, jinsi ya kumalizia summary, kutafuta subject GPA, subject option, class GPA, class grade and so on. Kwa leo hii video namba 8 hapa tutakuja tutaelezea tafuta class GPA na subject position kwa kutumia GPA. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tuanze. Kwa hapa tulikuwa tukiweka sum hapa, kwa tunaweka sum. Hii tutajumlisha kwenda huko. Jumlisha kwenda huko. Alafu mpaka hapa. Hapa sasa tutachagua tu upande wote itatuletea na kwa hapa tukachukua sum ya huku na ya kule, ila tuweke tu sum ya hapa. So tukichukua ya huku, ngoja tuone. Hii inatuletea 36. Tuite yote naweka sawa. Kwa hiyo ukitengeneza sum ya huku na huku yote sawa, kwa sisi tutumia ya huku. Sasa hapa hivi utafuta subject GPA kuna namna mbili. Namna mbili. Namna ya kwanza ni ya kutumia formula yetu hii hapa. Namna ya kwanza ni kutumia formula ambayo inaitwa sawa sawa round average. Average sasa tunataka kutumia zile point zile ambapo kama tukisema A ni sawa sawa na 1, B ni sawa na 2, C ni sawa sawa na 3 na kuendelea. Kwa hiyo tuta scroll hapo, alafu tutafunga mabano, tutaweka koma 7 alafu mabano. Hii ndio formula ambayo tutaitumia hapo. Katika hakuna kitu hapa. Tutafuta nini? Tutafuta GPA ya somo, au tukatumia ile formula ambayo inasema sawa sawa 1 2 3 mabano. Hapa sasa itabidi utafute kwamba A katika somo husika ilikuwa ngapi, B zilikuwa ngapi, C zilikuwa ngapi, D zilikuwa ngapi. Kwa hiyo tunaweza tukatumia njia zote mbili hapa, alafu tuangalie inavyokuwa. Kwa hapa mimi nitatengeneza yale masomo yale. Masomo tunajua yanaenda kwa rows, yanaenda hivi ili tupate urahisi. Kwa hapa mimi nitaweka tu A ngapi, B, C, D. Alafu huku masomo yale 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo hapo tutaanza na somo la kwanza. Sasa hapa tutumia formula ambayo inaitwa count if. Kwa tutakuja form 1. Form 1 hapa sasa. Sasa tutaiamuru count hapa form 1 hapa. A. A zipo ngapi? Na yeye atatuambia hapa form 1 A zipo 1. Haya. Tuna scroll kwenda down. Hapa A kwa hapa B. Sasa kwa kuwa pale ni sawa, kwa hizi tafuta zifunga hizi. Ili tuweze scroll kwenda huku ituletee vitu sawa, lakini baadaye inabidi tutazifungua hapo ili tukiscroll kwenda huku zituletee na za masomo mengine. Kwa hapa D alafu hapa F. Kwa tuta scroll down na hapa pia tutaweka F. Haya, sasa hii tumekaunti kwamba kwa somo la kwanza lile A ipo 1, B zipo 2. Hapa tukija kwenye somo la kwanza hapa A 1, B ipo 1, F 1. Kama unavyoona hili ni somo la kwanza ambalo ni Historia Tanzania na maadili, lakini kuna masomo mengine ambayo yapo kwenda huko. Tutafungua tu hii formula hapa, hatutoi lock hii. Tukivuta kwenda huku tuende na yale masomo mengine. Kwa hapa tutavuta kwenda huku mpaka yale hapo kama 10 na kitu hivi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 12. Naweza tukasema ni 13 hapa. Tunakuja hapa kuangalia hapa inaishia kwenye AF. AF K hamna, keeping AC. Hii hapa A A E F A C. AC bookkeeping. Bookkeeping kuna A mbili. A hizi hapa A mbili. Haya, kwa sasa hapa tutatengeneza hiyo ni kwa hapa masomo yetu hapa yapo sawa hapa. Tuweke center hivi alafu tubodi hapa. Sasa tuangalie tu kwamba je, GPAs kwa hizi njia mbili GPA zitafanana au zitakuwa tofauti? Haya, sasa haya hapa ndo masomo yetu. Kwa hiyo hapa tutaenda tu kwa B hapa. Tufanye hivi ili tuende kwa urahisi urahisi. Hapa tunafanya kwanza kwa form 1 tu. Alafu baadaye tutaangalia na tutaweka formula hapa ku mjuzi kwa vidato vyote. Hii hapa tutazifuta futa hizi na dollar sign hizi. Haya. Ili tu maana ukifunga hivi maana yake ni kwamba ukiscroll kwenda kushoto au kwenda chini yenyewe itajifunga. Yaani haitobadilika, itakuwa vile vile. Sasa kwa hapa masomo yanabadilika na kila moja lipo katika kolamu yake. That's why tunafuta hizi, tunatoa hizi dollar sign hapa. Nazitoa hizi dollar sign hizi. Kwa hapa tushamaliza kwamba somo fulani A zipo fulani, somo fulani B zipo fulani, somo fulani hizo. Kwa hapa tunatumia hii formula hapa. Tunafunga mabano matatu, 1 2 3. Haya, tunaanza A sasa. Kabla ya yote B tuangalie hapa kwamba A hapa kuna hizi point ambayo tulitumia mara kwanza. Kwa hiyo A sawa sawa na 1, B C 3, D 4, F 5. Kwa hapa ni jumla ya A zote. Kwa hiyo cha kufanya tunafanya hivi, funga mabano 1 2 3. Kwa tutagusa hii, tutabonyeza shift namba 8, maana yake utazidisha kwa 1, mabano jumlisha tena kwa B, B 2, tena kwa C, C ni 3, mabano jumlisha, naenda kwa D, D 4, naenda kwa F. Sasa hapa tutafunga mabano mengine, tutaweka kugawanya, tutaandika formula sum, tutagawanya sasa kwa sum ya hizo zote hizi, tupiga enter. Tutatengeneza GPA yetu hii hapa. Kwa hapa tuta scroll down kwenda, tuta scroll kwenda hiyo, tutatengeneza GPA kama unavyoziona. Sasa hapa namba zipo nyingi nyingi, kwa unaweza ukasema tuweke tu zile namba hata 3, tuweke tu custom hapa au hapa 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 tu kwenye namba hapa tupunguze leo decimal tuweke vile vitatu hapa. Kwa hiyo hizi hapa ndo GPA zetu hizi za subject. Hizi hapa ni subject GPA. Hiyo ndo njia, hiyo njia ya kwanza hii ya kutafuta. Na hizi hapa hizi tumetafuta kwa Wa form 1. Sasa twende kwenye njia ya pili. Njia ya pili ngoja tuifanyie huku. Tuifanyie huku kwenye summary huku njia ya pili. Alafu tuje tuangalie je, ni itatuletea sawa au sio sawa. Na hapa tufanye kwa form 1. Form 1 kwa hapa tunasema round average. Round average ni kwa form 1. Sasa tu scroll hapa. Scroll hapa mpaka chini hapa. Funga mabano koma 7 mabano. Tunapiga enter, imetuletea div. Hapa kwa kuwa tumechagua form 1 hapa. Hapa tuchague form 1 hiyo mpaka pia na 6. T7 na 6 up to T tunatumia hizi huku AH. Tunatumia AH kwa hapa inakuwa AH AH7 hapa AH7. Yaani tunatumia hizi hapa hizi. Haya, baada ya hapo tuna scroll down sasa, tuna scroll kwenda huku hapa. Hizi hapa ndio GPA tulizozipata kwa form 1. Na tukirudi hapa kwa ile njia nyingine ambayo tuliotafuta, ndio hizo hizo tumezipata kwa form 1. Sasa hapa sasa tukatengeneza kwa form 2, form 3 na form 4. Lakini formula ambayo tutabadilisha sisi ni hapa tu. Hapa ndio tuje kubadilisha kwamba akichagua form 1 zimeletea form 1, akichagua form 2 zimeletea za form 2, akichagua za form 3 zimeletea za form 3. Kwa kama hii tumeona ni sawa, basi hapa hapa tu tunaweza tukaja tukabadilisha hii hapa hapa ya kwetu hapa. Haya, kwa hapa tubadilishe tena hapo kwenye namba tuweke hata decimal 3. Hapa. Kwa hapa sisi tutachoweza kufanya ni tutabadilisha tu hapa, hizi ndo reference number yetu. Kwa tutasema hapa if hii hapa ni form 1, ikiwa ni form 1 basi ituletee hiki hapa hiki, lakini copy tu hiyo form hiyo, ikiwa form 2, form 2 na hapa napo tabadilisha, tutaweka form 2 hapa, form 3 hapa, form 3 tutaweka koma hapa, form 4 hapa na hapa hivi tunaweka form 4, tunafunga, tatuletea usawa alkodi, funga mabano pale. Haya, hapa sasa ukichagua form 1, nikichagua form 2 yenyewe itabadilika, chagua form 3 itabadilika, nikichagua form 4 itabadilika, lakini unakuta mabadiliko yake ni ule ule kwa sababu kilichokijaza yani kinafanana, ni max hizi zinafanana, that's why zinaleta majibu ya ukiangalia hapo form 4 hapo AB somo la kwanza, hapo pia ndio hivyo ABF. Kwa mabadiliko sio au hawezi kuyaona kwa sababu max tulizojaza kote ni sawa tu, zinafanana fanana. Kasoro tu rahisi somo la kwanza ndo lenyewe lina undergo changes, lakini mengine yote hana changes yoyote, kwa sababu hii la somo la kwanza ni AH, la pili ni AI, la tatu AJ. Sasa hapo tukiangalia kwenye hizi formula hapa, formula ambayo tumebadilisha sisi ni hii hapa ya kwanza tu peke yake.
Hiyo sasa hii tutaifunga hii kwa sababu yenyewe hii haitakiwi ibadilike hii referral number hii hapa. Kwa formula hapo tumetengeneza kwenye somo moja, tutaiscroll mpeleka kwenye masomo mengine hapa. Tukichagua form 3 hivyo, form 1, form 2, form 3, form 4. Changes sio nyingi kwa sababu yote yanafanana. Baada hapo tunakuja position. Position tutatumia formula ya rank, lakini tutalifa from GPA hapa, hii GPA. Baada hapo tutabonyeza F4. Sasa hapa tutaweka ni ascending order, ianzie namba ndogo kwenda namba kubwa, tutengenezee hizo position hizo. Haya, kwa tutatengenezea kuanzia namba ndogo mpaka kwenye namba kubwa. Kwa namba ndogo ndio hii ni wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu, some wa nne, wa nne, wa tano, wa sita, ziko mbili hizi. Sawa. Kwa hapa tumetafuta subject GPA na subject position. Sasa ngoja tuje tubadilishe somo moja hapa. Tuelekee max nzuri nzuri nzuri. Tuje hapa tuelekee A zote. Tuone hapa GPA yake imebadilika. Tena hapa form 1, chagua form hiyo. Hii hapa inafanyaje? Ni rekodi hapo hizi GPA hizi kwa tuweke tu. Tuweke hata mbili tu. Mbili tu. Hapo hapo na kwa la kwanza hili hapa na kwa la pili. Baada hapo leo tuangalia class GPA na class grade. Class GPA tunaweza kusema tukatafuta by average. Kwa video namba 9 ndio tuangalia jinsi ya kutafuta class GPA. Sasa turudi kule. Pia turudi huku. Turudi hapa. Hapa napo imefanya imebadilika, imekuwa kama kule. Sasa tuangalie hii njia kwa masomo mengine, yani kwa madarasa mengine, je, itakuwa inaleta changes vizuri? Tutumie hapa kama referral hapa. Hapa ndo tuweke data validation hapa. Data validation yetu list from 1, from 2, from 3, from 4. Na kama mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uweze kupata video na mafunzo mazuri ambayo tunaweka kwenye channel yetu hii. Haya. Kama hujaangalia video namba 1, namba 2, namba 3, link nitaweka kwenye description hapo. Hii tutatumia kama referral yetu hii. Haya. Kwa tuje tu trap hapa. Hapa. Kwa hapa tutasema kwamba if hapa kwenye if hapa tuweke mabano. If e hapo ikiwa ni form 1, funga semi, form 1, fungua semi, form 1, basi tuletee iko hapo kitu iko. Lakini kama sio form 1, kama form 2 ituletee iko, tuta copy tu hapa. Sasa hapa tukitumia hii itatukatalia kwa sababu Itasoma kwa darasa moja tu hapa, kwa sababu hapa lazima kuwe na hapa kwa mfano hapa kwenye hii H5 hii hapa kwa inabidi kuwe na form 1. Yani mfano ikitoka hapa nikija kuitrap hii H5 hapa, mfano hii nikija kuigusa hii, kwa lazima pale niandikie form 1 lazima niandikie form 1 H5. Kwa hivi ikikaa hivi peke yake hivi italeta tu matokeo ya kidato kimoja hivyo hivyo, haitoleta matokeo ya kidato kingine, kwa sababu hizi zipo hapa alafu imechukua tu kwa form 1. Kwa hiyo cha kuja kubadilisha hapa, ni kwenye hizi formula hapa, hizi formula hapa, hizi ndo unaweza ukazibadilisha kwamba hii pia tuiache kwanza hii. Hii hapa hii tunaacha kama ilivyo, hatuweki referral number kwa sababu hatuweki referral. Referral tunaweka kwenye hizi hapa kwenye haya masomo haya au ndo tunaweka referral. Kwa hapo tunasema kwamba if hiki hapa hiki ikiwa ni lock kabisa, funga sehemu, ikiwa ndo form 1 sasa tuletee hiki hapa. Ikiwa form 2 kwa utakopi, utaikopi mpaka hapa, utaipestia hapa. Kwa hapa itakuwa form 2, hapa na hapa itakuwa form 2. Hapa itakuwa hapa form 3 hapa. Hapa itakuwa form 4. Hapa form 4, hapa form 4. Kwa hii tutaifuta hii. Kwa utapiga tu hivi yenyewe itaweka usawa kwamba ufunge mabano mangapi ili usipoteze muda. Kwa hii tutaiscroll kwenda huku, itabaki kama ilivyo hapo. Kwa hapo ukishagua form 2 sasa yeye zitabadilika. Chagua form 2, chagua form 3, form 3 au na A pale, chagua form 4 kama unavyoona form 4. Form 4 kuna A moja. Ile somo hilo hapo. Kuna A moja. Alafu pale chini formula hazijabadilika. Sasa wewe unaona inaleta kama GPA ile kama ni GPA ya form 1, sio kama ni GPA ya form 1. Haya, utakuja na hapa tena hivyo hivyo, utaweka tu if hii hapa F4 hapo ili kuweka hizo dollar sign hizo F1 hapa. Kwa utafanya vyote sehemu zote. Kuna hapa tukija kwenye F na hapo hivyo hivyo. Haya, kwa hapa hii ni njia nyingine ya kutafuta GPA, subject GPA hapa. Kwa hivi sawa sawa, fungua semi FA, funga semi. Haya, kwa hapa copy tu hii formula kutokea hapa, utaiandika hapa, utabadilisha hapa kwenye form 1 utaweka form 2 hapa, form 2. Okay. Hapa naweka form 3 hapa. Form 3 hapa hivi. Kwa hapa tutaweka hivi. Kwa itakuwa hivi. Sasa tuje tuangalie, je, tukichagua form 4 itakuwa kama hivi? Samahani hapo. Tuchague form 4. Hapa ni mbili, mbili, 2.6, 2.6. Hapa ni 3.
Kwa nini sasa? Somo la kwanza T T T. Hapa kwenye B hapa tuliruka. Aya, tuweke hapo B hii hapa, sawasawa na FI. Ngaseme tuletee hiki kitu, ngatuweke hapa na hapa napo, ngaseme kabisa ili tuende chap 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 chap. Aya, hapa kwa hapa tutaweka form 2, form 2 hapa. Hapa tutaweka form 3, hapa pia napo form 3, alafu tutamaliza tutaifuta hapa, hapa tutaweka form 4, form 4 hapo tutafunga mabano ndo kama unaweza kufunga utafunga, kwa sababu ni moja mbili mabano manne. Ngoja tufunge sasa hivi tuone. Tatu mabano manne hapa, moja mbili tatu nne, pale tokeo jeusi hilo kipiga sawa. Kwa hapo tunapata hapa ilikuwa sasa bili hii ndio tu scroll sasa kwenda huko, kwenda huko. Hapo tumepata ni 2.66. Ah, turudi hapo kwenye summary. Kwenye summary ni 2 kwa sababu hapa tuweka vipango viwili hapo, ngoja tuweke viwili hapa. Hapa napo inabidi tuweke viwili ili tuende sawa na pale, tupunguze kimoja, viwili. Ah, kama unavyoona kwa hapa na hapa kote ni sawa. Mfano tukiwa labda somo la EDK ni GPA ya 4.5. Tukapiga EDK ndio hii hapa, masomo sikuyavuta hapa, kwa hiyo tuyavute kabisa. Kwa sababu tukiyavuta tena inabidi tubadilishe tena formula, lakini watu tuvute tu haya hivi haya ya kawaida tu tuone kwamba lipi ni lipi, lipi ni lipi. Unavyoona hapa masomo haya. Kwa hivyo sasa ndo namna kutafuta GPA, tunatafuta hii kwa njia hii au kwa njia ile pale, yote inaleta GPA sawa. Hizi hapa ndo GPA za masomo, ila kuna jinsi ya kutafuta GPA na wanafunzi tutaweka kwenye video nyingine kabisa tofauti. Hapa nayo mfumo wao tutaongeza, lakini tutaweka functionality yake sawa. Ukiwa na swali lolote lile unaweza kutafuta kwa namba 0652372705 au kika komenti yako hapo, kaweka komenti yako hapo chini ili tuweze kuwafanyia kazi. Na kuna sehemu kama kunatakiwa maboresho, kama labda sauti, formula hazionekani, mnaweza mkasema ili video zinazokuja tufanye improvement. Kama mara yako ya kwanza tazama video zetu, usisahau ku subscribe, ku like, ku share na comment. Tukutane katika video nyingine. Asanteni.